Yaani nilijisahau clip ilitembea. Mke wangu alikasirika.
Ulijisahau yaani, ngoja unasemaje?
No, mimi kuna siku nilisema Mayele alikuwa sisi alikuwa tujawahi kumfunga Namungo kwenye ligi. Mayele akaja akamfunga kwa tobo kama uliona ni goli. Ile furaha nilisema mimi ningelikuwa mwanamke ningemzalia Mayele watoto watatu. Mke wangu alikasirika, akabeba mizigo akaondoka, akasema na sitarudiana na wewe. Nikamfuata kule Mkoela nikakuta mambo sio mazuri. Kwa kifupi mke wangu hata kama ana mtu kadhaa mimi atarudi. Kwa vyovyote vile bado nampenda. Mke wangu aliniacha bana kisa Yanga da Yanga Afrika bana. Naongeeni ukweli bana. Mpaka mimi sina mke leo kisa kuipenda Yanga. Ndio hivyo la ndugu mwandishi wa habari.
Yaani mpaka leo una mke kiza kuipenda. Hiyo kauli iliponyoka, ilikuwa ni furaha au ni kuponyoka?
Ah, unajua siku zote mtu akifurahi unaponyokwa neno. Nilitamka kabisa kwamba mimi ningelikuwa mwanamke ningemzalia Mayele watoto hao watatu. Narudi nyumbani nakuta mke wangu kaweka vitu kwenye milango, akasema mimi siwezi kukaa. Yani aliongea vitu sitaki kuviongea. Akaenda kwao Tunduru.